Mungu akubariki. Hakika mwanangu, wewe mjini kweli ulienda kupambana. Achana na wale wengine ambao mjini wameenda kuuza sura. Mama anaongea huku anaishika gari. Kumbe mama kila anavyoishika hii gari anaitia uchawi. Kanatokea katoto. Mama akishika gari akitia uchawi, katoto kanachomoa uchawi kanatupa chini. Mama akishika gari akitia uchawi, katoto kanachomoa uchawi kanatupa chini. Sasa katoto kapo hapa na hakuna yote anayekaona. Mama hakaoni wala mshikaji hakaoni. Mama ameshamaliza kufanya uchawi wake vizuri, akaanza kumsifia mwanae. Hongera mwanangu, umetisha. Yaani hakika umejua kuja kunifurahisha. Ghafla mama akaanza kugongwa makofi. Makofi yanauma kweli. Mchizi anashangaa, bi mkubwa kuna nini? Tatizo nini mama? Mimi ndo nimefika sasa hivi, umepatwa na shida gani? Shida nini? Bwana we. Katoto kanamwambia mama aseme ukweli, afunguke, amwambie mwamba ni nini alichokuwa anakifanya. Mama si akataka kubisha. Katoto kaliendeleza mchezo wa makofi. Bi mkubwa akaona makofi kama yanauma, ikabidi amsikilize mtoto na akaanza kufunguka kwa mwanae. Mwanangu nisamee, nisamee, sikujua mimi nilikuwa naiwekea hii gari uchawi, ukiondoka ukifika huko njiani upate ajali hata ufe. Nisamee sana mwanangu, sikujua kumbe wewe mwenyewe hizi pesa ni za kichawi tu, wewe mwenyewe mchawi mwenzangu tu. Umeniumbua. Nisamee sana. Jamaa si mchawi wala hajafanya uchawi wowote, ila mama ye mwenyewe kafunguka, yani za mwizi 40 zikifika utajuta. Mwamba kageuza gari karudi mjini na hakutaka tena undugu undugu. Yani ndio ile unaona kuna watu wako mjini hapa hawataki hata kurudi vijijini kwao kusalimia, kwa sababu wanajua wakirudi tu ni kama wameshaenda kujimaliza. Sasa movie inaanzia hapa. Huyu mtoto bwana amekufa, amekata moto, yani tayari anatakiwa aende kuzikwa. Dokta ameshathibitisha, lakini mama ni mtu wa maombi sana. Bi mkubwa anaamini mtoto wake bado hajafa, lakini huyu mtoto ndio yule yule tulomuona kule anamsaidia mshikaji. Sasa nini kinachoendelea kwenye huu hapa mzigo? Mtoto ni kweli amekufa na mama amebeba mtoto wake, imebidi arudi naye mpaka nyumbani kwa sababu madaktari wamethibitisha mtoto amekufa. Mama anakimbia njiani tu, anaamini huyu mtoto ataamka. Huenda daktari amekosea. Vipi kama huyu mtoto anaweza akawa ni mzima tu, daktari ndo amepata wenge? Lakini kila sehemu ambapo mama alijaribu kwenda kutafuta msaada bado ilikuwa ni ngumu. Mama hakupata msaada, maana kila alikoenda aliambiwa mtoto amekufa. Na kweli huyu mtoto huyu hapa tunaiona nafsi yake inaanza kuhangaika. Yaani kule mama anahangaika na ile maiti ya huyu mtoto, lakini huyu mtoto tunamuona kwenye ulimwengu mwingine. Sasa hivi sasa akikutokea we huwezi kumuona wala huwezi kumjua, ila yeye anaona. Yaani tayari huu ni mzimu wa yule mtoto ndo unatembea. Mtoto amekuja mpaka kunako nyumba ya kishua, wakati mwanzo alikuwa anaishi maisha ya kawaida tu. Ina maana alikufa ili aje aishi ushuani aone washua wanafaidi nini. Sasa hii nyumba anaishi mshikaji huyu mwamba, anaishi humu ndani, hana mke ila anaishi yeye pamoja na mlinzi wake. Mitikasi madili kibao, binti yuko hapa anakuja, mwamba amelala, binti anasogea. Sasa binti ni nani na huyu mwamba ni nani? Kwa nini kiwiliwili chake kije? Huyu ndo anahusika na kifo chake. Tuendelee na story. Binti anamkuta mwamba amelala. Binti akaichukua passport ya mwamba, alafu akaenda akaificha passport alikojua yeye. Mwamba kumekucha asubuhi, anamtokwa na safari, anatakiwa aondoke nje ya nchi, lakini akaanza kuitafuta passport hajaipata. Tafuta sana passport, mchizi hajaipata mpaka muda wa ndege ukampita. So mwamba akawa ameshindwa kuondoka hiyo safari. Mama yuko na mwanae analia kinoma noma. Bi mkubwa amegoma kumzika mtoto, kajifungia ndani na mwanae, anapiga tu maombi, anaamini Mungu anaweza akamrudishia uhai. Mbona Yesu aliwaombea mama wakapona? Sasa mimi nashindwa nini? Ukiwa na imani kama punje ya haradali, una uwezo wa kuambia mlima ng'oka ukang'oka. Mama akaamini ana uwezo wa kurudisha uhai wa mwanae. Kumbe kwenye maisha mengine mtoto yupo anaishi na anazunguka tu kwenye majumba ya watu. Sasa mchizi safari imeshafeli, mwamba midai amekaa ametulia, anakuja kupigiwa simu na mshikaji wake. Anaipokea simu, mshikaji wake anamwambia, babu, ina maana wewe hujasafiri? Mchizi anasema, mwanangu sijasafiri mzee, alafu nilipitiwa na usingizi mkubwa sana. Vipi mwanangu? Oh, mwanangu hongera sana, Mungu anakupenda sana. Hivi unaweza ukaamini kuwa ile ndege imepata ajali na wote waliokuwa kwenye ile ndege wamekufa? Ina maana yule mtoto amekuja kumuokoa huyu mwamba kutoka kwenye kifo. Mwamba alishukuru sana kuto kuiona passport. Alafu anaingia chumbani baada ya kupewa ile taarifa, anaikuta passport ipo tu kweupe tu. Jamaa anajiuliza, na maana muda wote hii passport naitafuta, alafu kumbe iko hapa tu, nilikuwa sioni.
Hata kwenye maisha ya kawaida kuna kipindi malaika wazuri huja na kuficha vitu ambavyo tukivipata kwa wakati huo huenda vinaweza vikaleta madhara. Haujawahi kutaka kuondoka hata na pikipiki yako ukashangaa unatafuta funguo huioni, hata na gari ukashangaa unatafuta funguo huoni mpaka unagairi, alafu baadaye unaiona funguo ilikuwa sehemu nyepesi. Mungu unakuta anakuepusha kwa sababu kuna lolote huenda lingeweza kukukuta. Sasa mwamba baada ya ile ambacho kimetokea akaona huu ni uwezo wa Mungu kabisa, hizi ndo nguvu za Mwenyezi Mungu. Ikabidi aje mpaka kanisani kwanza aonane na baba paroko, alafu atoe kabisa na sadaka ya shukurani, kwa sababu anaona Mungu amemwepusha kwenye kifo, huenda leo angelikuwa ni maiti. Mwamba akarudi mpaka nyumbani kwake. Leo akaenda kanunua kahaba. Kahaba amekuja ameshampa penzi, mwamba amelewa amelala. Bidada akaanza kumuibia mshikaji vitu vyake, akaanza kumuibia, alafu bidada anasepa baada ya kumuibia mchizi zaga zake. Mlinzi amelala hana hili wala lile, bidada anawapita wote, anaiba funguo, anataka afungue geti asepe. Bidada ni mchawi mchawi, akikupiga na hiki kidude chake wewe unalala hautaamka, kwa sababu anatumia ushirikina ushirikina. Jihadhari sana na hawa wanawake mnaenda kuokota mnanunua, huenda akaja na vitu vyake vya ajabu akaja kukufanya ukaingia kwenye matatizo. Bidada anaendelea kuiba tu. Sasa amalize kuiba ile aondoke, kugeuka upande wa pili mlangoni kuna kile kimaiti kipo kimepoa, kilimpiga makofi mbalimbali. Bidada makofi yaliuma, akaanza kupiga kelele mpaka mlinzi akaamka. Sasa mlinzi anaamka anashangaa, huyu ni nani? Mbona umebeba pochi ya bosi? Umebeba vitu vya bosi, kumbe wewe ni mwizi. Ikabidi binti apigwe kamba. Asubuhi polisi wakaja kuchukua mtu wao waende wakashughulike naye kama namna ambavyo wamezoea kushughulika na watu ambao wanakasumba kama hizi. Bidada ukahaba na wizi umemtumbukia nyongo. Maisha yanaendelea. Mama anaendelea kulia na mtoto wake anaendelea kufanya maombi, ila asijue nafsi ya mwanae iko huko kwenye maisha ya mtu mwingine, inaendelea kutoa msaada tu kwa watu ambao wanahitaji msaada. Mama anaendelea kulia, anamtaka mtoto wake aamke. Mwamba kukakucha asubuhi, akaondoka kijijini kwenda kumsalimia mama yake. Amefika njiani anakutana na bi mkubwa wake. Kabla hajafika nyumbani, mama akamkumbatia mwanae, mwanangu umefanikiwa sana, hii ndo gari unaotumia? Mwamba anasema yes mama, hii ndo ndinga ambayo mwanao kwa sasa hivi naitumia. Wow jamani, mama anavyoishika ile gari anaisifia, kumbe mama bwana ni mchawi. Bi mkubwa akawa anatia uchawi kwenye ile ndinga, yani kiasi kwamba mwamba akiondoka hapa hii gari itakachomfanya hatuamini. Mama sijui alikuwa amekubaliana na wenzie wamle nyama mtoto wake, so mwamba ndo kafala imejileta, mimi sijui. Bidada amefanya uchawi wake, ghafla kale katoto kametokea. Mama anavyoweka uchawi katoto kanashika kanautoa. Mama anavyoweka uchawi katoto kanashika kanautoa. Baada ya hapo katoto kakaanza kumlamba makofi bi mkubwa, lamba makofi ya kutosha. Mama akaona hey, mbona umeme? Ikabidi aanze kufunguka, maana kamemwambia usipokili na kusema ukweli ulichokuwa unakifanya na kuua. Mama ili asife kwa sababu makofi yanaitika, ikabidi afunguke amwambie mtoto wake ukweli. Akamwambia, nilikuwa naweka uchawi, mimi ni mchawi. Uchawi niliokuwa naweka kwenye hii gari ni kwamba wakati unarudi mjini usingefika kwako, ungepata ajali, ungekufa. Sikujua kumbe we mwenyewe unamiliki pesa za kishirikina. Unaona namna gani mauzauza ameanza kunipata, mwanangu nisamee. Mwamba alimaindi kinoma, akaingia kwenye gari akasepa, akamwacha bi mkubwa wake pale. Na hii ndio inopelekea vijana wengi waliokuja kutafuta huku mijini wanaogopa hata kurudi makwao, kwa sababu ukirudi uende kama umerudisha uhai wako, watu waende wakautumia kwa shughuli zingine. Vijana wanaishia mijini, wanaogopa kurudi vijijini. Wazee, hebu mtuache kidogo. Kiukweli sio sawa. Kama mliferi si mmeferi tu, sisi wengine tuna uwezo wa kuscore. Mwamba baada ya kutoka kwenye hilo sekeseke la bi mkubwa wake akaenda kwa mzee mmoja hivi. Huyu mzee yupo jirani yao. Mzee anamiliki mashamba makubwa sana na moja ya maeneo katikati ya kijiji chao ambayo ni hot cake kabisa. Mwamba ana uwezo wa kufanya uwekezaji. Akaenda kuzungumza na mzee, ikiwezekana amuuzie baadhi ya maeneo ambayo yeye ameyapenda ili Mwamba aweze kufanya uwekezaji. Mzee alifurahi kweli na akasema, kijana, kweli umekuwa umeenda umefanikiwa, hatimaye unatukumbuka wazee, ona sasa unakuja unataka nikuuzie. Mzee akaleta pombe, wagonge ulabu kidogo huku anasherehekea. Wakati Mwamba anawekewa huu ulabu, mzee anapiga uchawi tu kwenye ule ulabu ili Mwamba anywe aone kitakachomkuta. Kile kimaiti kikatokea kama kawaida. Kimaiti kilivyokuja kikafanya manyanga kwenye glasi, akatokea kobe. Mchizi anajiuliza, ina maana ningekunywa ningemnywa huyu kobe?
Kumbe mzee naye ni mchawi. Mzee akamwambia wewe umechanganyikiwa kijana. Yaani umeenda mjini umepata pesa siku mbili tatu, unarudi unaniambia eti unataka kununua eneo langu. Ununue eneo langu mimi niende wapi? Wewe. Alianza kupigwa makofi, pigwa makofi na akaambiwa akili ya tubu. Ikabidi akili ya tubu kwa mshikaji kuwa alikuwa anamwekea hivyo ili amuue kwa sababu analeta dharau. Dharau gani hizo analeta? Yeye eneo lake lipo anataka alitumie, afu yeye anakuja amefanya amepatapata vihela, anakuja kununua maeneo ya wazee vijijini hapa. Mbona watoto wengine nao wameenda huko wamefeli? Yeye ndo anajiona ana hela sana. Roho mbaya, chuki, husda. Hawa ndo wale ambao wanasababisha vijana tunagoma kurudi vijijini kwetu kila siku. Tunaogopa huenda tukirudi tusa tukageuka kuwa ndafu. Mama anaendelea tu kuimba na mwanae, anaendelea kuamini aka katoto ipo siku kataamka. Maombi ni ya kutosha, piga maombi sana. Na mchizi anatoka ndani ila aondoke jobu, anakuta chakula breakfast ya nguvu imeandaliwa. Sasa mwamba anakaa na mlinzi wake, kwa hiyo mchizi akawa anajua labda ule msosi alioandaa ni mlinzi. Kagonga msosi vizuri, mwamba akamaliza kugonga msosi, anatoka anakutana na mlinzi, anamsifia, mwanangu nashukuru sana. Unajua kazi yako wewe ni kufanyafanya usafi na kulinda huko nje, lakini unaenda zaidi, unakuja mpaka unapika, nimependa chakula ni kizuri. Mlinzi akachukua sifa akaunga nazo, lakini kimoyomoyo mwamba akawa anajiuliza, mbona mimi sijapika? Bosi unanisifia mimi nimepika, nimepika nini na huko ndani mimi hata sijaingia? Anayefanya hayo yote ni kile kimaiti. Kwa nini kinakuja kufanya hayo yote? Tuendelee na story ndio utajua sababu inayopelekea mpaka kinakuja kufanya hayo yote nyumbani kwa mchizi. Kinachukua nguo za mwamba, kinafua. Kikifua kinapiga pasi, kinarudi kinazipanga vizuri. Mchizi akitoka kwenye mitikasi yake akirudi nyumbani, anashangaa ngoma inakuwaje? Mbona vitu viko hivi? Nguo zimepigwa pasi, zimenyoshwa vizuri. Anajua ni mlinzi ndo amefanya yale yote. Anamuita mlinzi na anaendelea kumshukuru na kumwambia anafanya vingi, anaenda mpaka zaidi ya mkataba nao namna unavyosema. Ni kweli bosi anashukuru sana. Na bosi akampa ofa mwamba kumuongeza mshahara kwa sababu anapiga kazi nyingi. Mlinzi kwa kuwa ameambiwa kuongeza mshahara anakubali kama yeye ndo anayefanya hizo kazi, wakati ukweli ni kwamba mwamba yeye mwenyewe haelewi. Mimi sifanyi hizo kazi zote ambazo unakuja kuniambia unafanya, lakini kwa kuwa sifanyi, ngoja mimi nikaushe. Chakula kinapikwa ndani, bosi anakileta, mlinzi naye analetewa chakula, anakuja anakula, bosi anakula. Baadaye wakikutana, kila mtu anamshukuru mwenzie, asante kwa chakula, umenipikia chakula kizuri. Huyu naye anamwambia asante kwa chakula, kwani nani amepika? Mlinzi anasema mimi sijapika, nimekaa nikaona kabisa kumbe bosi wangu umedhamiria kunipikia chakula. Bosi anasema hujapika vipi? Mbona mimi nimekula chakula na najua umepika wewe? Mlinzi anasema mimi sijapika mzee, wala sijaingia humu ndani kuja kupika. Mchizi akaona sasa hii ngoma hii, mbona kama hii ngoma ni ya moto sana, inawezekana vipi? Mbona sielewi. Mwamba leo akiwa anatoka aende kwenye mitikasi yake, mshikaji wake kamchomesha. Wakaja kumvamia watu, wagonge shaba wamuue, piga shaba haziingii. Mwamba akawa amepona kutoka kwenye hizo shaba ambazo wauni walikuwa wanampiga wanataka wamuue. Ghafla kakatokea kale katoto. Kalivyotokea kale katoto, mwamba akaingia kwenye ndinga, akarudi mpaka home na akamwambia mlinzi afunge geti haraka kwa sababu kuna watu walitaka kumuua lakini wamefeli kumuua. Sasa mwamba anarudi nyumbani anajiuliza ilikuwaje? Mbona hivi? Ghafla leo kale katoto kanajitokeza, kanajidhihirisha. Jamaa anaogopa, wewe ni nani? Umekuja kufanya nini humu ndani? Binti anasema mimi ndo ninayekusaidia. Mimi ndo ninayefanya kila kitu kwa ajili ya kukusaidia wewe. Mimi ndo nilokusaidia leo usipigwe shaba ukauawa na yule rafiki yako ambaye alikuwa amekugeuka. Unajua kwa nini nakusaidia? Watu wema wanastahili kulipwa wema hapa hapa duniani kabla hawajaenda mbinguni. Nimekuja kulipa fadhila. Ile siku ambayo mama alikuwa anakimbia na huyu mtoto anaumwa kumpeleka hospitali, mwamba aliwakuta hapa wanahangaika na pesa hawana. Mwamba aliwasaidia akawaleta mpaka hospitali, alafu akalipia pesa za matibabu. Binti akaanza kupewa matibabu, lakini uhai haukuwa upande wake. Binti alipoteza maisha. Binti akaona kabla hajazikwa ni vyema itumie hii nafasi kuwasaidia watu wema, kwa sababu watu wema na wao walitumia nafasi zao kumsaidia yeye. Mwamba akasema, wewe, mimi sikujua kabisa kama nilichokifanya leo kinaweza kikanilipa wema kiasi hiki. Mbona umenitendea wema mkubwa sana kuliko wema niliofanya? Akasema malipo mara nyingi yanakujaga zaidi. Mungu anakukirimia mara mia vile ambavyo ulitenda kwa wenzako. Ulivyofanya kwangu huenda unaweza ukaona ni kidogo, lakini ulikuwa unatetea maisha yangu. Ni lazima ningekuwa hapa kukuokoa, ndo maana siku zote niko hapa. Huenda nikaenda kuzikwa. Kama nikienda kuzikwa hautaniona, lakini nataka kwa kipindi hiki ambacho utaniona nihakikishe usalama na ulinzi kwako umeimarishwa.
Mshikaji wake ambaye alimtumia watu wamuue leo amekuja anamwekea sumu, kama vipi ammalizie tu, maana anajua kabisa kuwa mission aliyoituma ya watu wampige shaba ili feli. Wakati anaweka sumu, kale kamaiti kameshamsanua mwamba, anayekuja ndo alotaka kukuua, waite polisi. Mwamba anaingia chumbani, anawaita polisi, anarudi anafumwa akiwa anatia sumu kwenye hicho kinywaji. Anapiga magoti, nisamee bosi, unajua tamaa tu. Jamaa anamwambia tamaa nini mzee, mimi na wewe tunafanya mitikasi, tunachukua 50 kwa 50. Kwa nini unaingia tamaa? Kwa nini unakuwa na tamaa? Kwa kumbe unataka kuniua. Ulinitumia watu waniue ukashindwa. Sasa hivi umekuja kuniwekea sumu uniue kwa mkono wako, si ndio? Polisi muda si mrefu wamefika, wakachukua mtu wao waende wakashughulike naye kama namna wanavyoshughulika na watu wenye tamaa kwa kiasi hiki. Mwamba anazidi kumfurahia sana udogo. Dogo anamwambia wakati wangu wa kuendelea kukomaa na wewe unapungua. Inabidi nirudi nyumbani niende nikazikwe kwa sababu mamangu analia sana. Mamangu anakaa na maiti kwa muda mrefu. Watu wamevunja mpaka mlango maana mama alijifungia ndani, ni maombi tu. Maiti hadi imeanza kutoa harufu. Mama anakomaa nao ndani, anasema ninaamini mwanangu bado hajafa, mwanangu bado hajafa. Mungu anaweza akamrudishia uhai. Mungu anaweza akamrudishia uhai. Kama Yesu aliwafufua watu na huyu naye atafufuka. Mchungaji anasema sasa mama, unajua Mungu amesema sisi ni mavumbi na mavumbini tutarudi. Mama akasema haya bado hajawa mavumbi. Sisi ni mavumbi lakini hapa bado huyu hajawa kurudi mavumbini. Wakaamuru mama aachie ile maiti ibebwe kwa ajili ya kwenda kutengenezewa ustaarabu mwingine. Maiti inabebwa, mama analia wangu wangu, anatoka nje, watu wanakutana. Watu wa maombi kanisani wakaja wakashirikiana na mama. Maombi yakaanza kutandikwa, watu wote msibani wakageuka kuomba. Yani sasa hakuna sasa anayelia zaidi, watu wanalia ni sika la baba baba yes, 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 rika po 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 po. Mambo yalikuwa ni mengi kweli, muda ulikuwa ni mchache. Sasa kule ukumbuke kale katoto kameshaaga, nafsi imemwaga mwamba baada ya kutenda wema, nafsi inarudi. Nafsi ilivyorudi kwenye huu mwili, huwezi amini. Maombi sijui ndo alorudisha nafsi, mimi sijui ndo alivyofufuka kama alivyofufuliwa, sijui ni nani yule, mimi sielewi. Bwana we, mtoto sikaamka. Watu wa kukimbia walikimbia, wenye maombi makali walibaki. Mama alimkumbatia mwanae na akasema anamjua Mungu anayemtumikia, asingemwacha, asingemtupa, ni lazima angeurudisha uhai wa huyu mtoto, maana mama ameulilia sana. Sasa mama leo yuko na mwanae, mtoto anaenda shule, akakutana na yule mwamba. Sasa yule mwamba si alikaona aka kamaiti anakajua. Alivyokutana nao, mama akamuona mwamba akamuita na akamwambia, bwana nashukuru sana, wewe ndio uliokoa maisha ya mwanangu. Uliwahi kunilipia bili siku moja hospitali nilipompeleka mwanangu nilikuwa sina kitu. Sasa jamaa kikaangalia aka katoto ni kale ambako kamemsaidia maisha yake. Jamaa anamwambia mtoto, unanikumbuka? Mtoto anasema mimi sikukumbuki. Yaani ukweli ni kwamba haka katoto kakiwa kwenye ile nafsi, kakirudi kwenye mwili wa kawaida, hakakumbuki mambo kaliyofanya kakiwa kwenye nafsi. Ndio maana umwambia umenisahau, haujui kabisa umeshanisaidia, umenisaidia vitu vingi, umeokoa maisha yangu. Binti anasema hapana, mimi sikufahamu wala sijui chochote. Mchizi akasema sawa, hata kama unifahamu na hujui chochote, mimi nataka huyu mtoto nimsaidie asome mpaka atakapofikia. Chochote atakachokitaka mimi ndo nitakayekuwa kama babake, maana babake na huyu mtoto alishafariki. Wakapeana namba za simu. Baada ya muda mwamba akaona katoto kana msaada aka, unakaachaje kaishi mtaani? Mwamba si akajiweka kwa mama yake, kwa mwamba akageuka kuwa babake na aka katoto akawa anakula dodo kidogo kidogo, anamdodosa bi mkubwa, huku usalama unaimarishwa na mtoto. Sasa kuna mtu anauliza, kwani mtoto aliendelea kuwa vile vile kama ilivyokuwa nafsi yake? Hapa mimi sijui na movie imeisha ndugu yangu. Ila mimi ninavyoona nafsi ilivyorudi kwenye mwili, mtoto karudi kuwa binadamu, sio msukule tena. Bye bye.